Mwanangu, umeshapata taarifa za kwa shangazi yako? Unajua mwanangu, mimi siwezi kumfata shangazi yako kwa sababu anaweza kunitukana na kunifikiria vibaya. Natamani kama ningeenda na kwenda kuzungumza naye.
Kuzungumza naye? Kwani kuna kitu gani mama? Mbona mimi sikuelewi? Ukazungumze na shangazi alafu toka lini? Unajua kabisa wewe na shangazi hampatani. Sasa utaenda kuongea na shangazi, mnaenda kuzungumzia nini?
Mwanangu, jambo usilolijua ni kwamba hapa tunapozungumza Mansuni yuko hospitali na amekunywa sumu.
Mansuni amekunywa sumu? Amekunywa sumu kwa sababu ya nini mama?
Kwa kweli mwanangu, ni jambo la kushangaza. Eti wanasema Mansuni amekunywa sumu kwa sababu kuna kijana ambaye alimpenda sana, lakini huyo kijana alimsaliti Mansuni na kutembea na mwanamke mwingine, jambo ambalo lilimuumiza sana Mansuni. Sasa sijui mwanangu kama ni kweli ama yule jirani yake aliniambia tu ili niweze kuacha kumuuliza maswali mengi. Hivyo ndivyo mimi nilivyosikia. Labda nikipata taarifa nyingine za zaidi nitakwambia.
Yaani mama, maisha yalivyokuwa magumu kweli, Mansuni anakunywa sumu kwa sababu ya mwanaume eh? Huyu Mansuni amechanganyikiwa. Na anaendeleaje huko hospitali? Kuna taarifa zozote? Labda huyo kijana alikuwepo ni nani mpaka Mansuni akanywa sumu?
Kwa kweli hakuniambia huyo kijana, lakini aliniambia ni kijana ambaye ana pesa, ni matajiri sana, na hakunielezea vizuri kuhusiana na huyo kijana. Kwa kweli huyo kijana amemkosea. Unajua, katika masuala ya mapenzi huwezi kujua, kila mtu ana moyo wake, namna ambavyo anavyoyabeba mambo yake katika moyo wake.
Mama, kuna kitu sijakuambia. Unajua, wakati nilipokuwa pale nafanya kazi kwa huyu bosi wangu, Mansuni aliwahi kuja mara moja pale na alikuwa ni rafiki wa kaka Robert.
Alikuona mwanangu Robert, huyu mkaka mstaarabu ambaye anakuja hapa, usikute ndo huyo amemvunja moyo. Unakumbuka nilipokuambia kwamba wanaume hawaaminiki?
Mama, usiseme hivyo. Sidhani kama ni kaka Robert. Ingelikuwa ni kaka Robert, ina maana hawa wanawake tungewaona pale nyumbani. Lakini kaka Robert hana tabia hiyo. Mimi tokea nimekaa pale, kaka Robert amekuwa bize sana na kazi zake, hajihusishi na mambo hayo. Japo ndiyo Mansuni aliwahi kuja pale mara moja tu, na kaka Robert alisema kwamba wale ni marafiki zake na hana mpenzi kwa sasa zaidi ya huyo ambaye mama yake amemtafutia, na pia bado alikuwa hajakubaliana naye. Sasa ukisema habari za wanaume, mimi nashindwa kukuelewa mama yangu.
Mwanangu, mimi nimesema tu hivyo. Najua unamwamini sana Robert. Sitaki kuongea mengi kwa sababu najua tukiongea hapa tutabishana mpaka kesho. Sijui ni nini ambacho kimetokea. Labda ungekwenda hospitali na kwenda kumsalimia shangazi yako pamoja na Mansuni, kwa sababu najua muda wote shangazi yako atakuwa kule hospitali, na hivi Mansuni ni mtoto wake wa pekee.
Nitajaribu kwenda mama, lakini sijui kama shangazi atakubali mimi niweze kuwepo pale. Ninavyomjua shangazi vizuri, sina uhakika kabisa kama atanikubalia, lakini nitajaribu.
Mume wangu, kwa nini unakula hivyo? Mbona unakula namna hiyo?
Wewe ndiye uliyeandaa hichi chakula, umeweza kukionja hata kidogo? Haya ni mandazi gani haya eh? Umeonja haya mandazi? Haya ni mandazi, ni sumu unataka kuja kuniua nayo. Hivi wewe mwanamke una akili gani? Unanikaribisha kabisa mume wangu karibu kifungua kinywa ambacho wewe hujakiweka mdomoni kwako. Hivi ndivyo ambavyo unavyopika. Una kazi ya kuwatukana wasichana wa kazi wakati wewe mwenyewe kupika hujui. Ni chakula gani hichi? Umenipotezea muda wangu. Bora hata ningeondoka na kwenda kazini. Kama wewe umeweza kutema hivyo katika meza hii, unategemea ni nini ambacho kinachoendelea? Hivi wewe Sia, wewe ni mwanamke wa aina gani wewe eh? Unamwandalia mume wako chakula ambacho wewe mwenyewe hujakionja, wewe mwenyewe kimekushinda na aliyekiandaa ni wewe. Unaniletea mchezo mimi eh? Unaniletea mchezo? Mwanamke gani wewe, hata kupika hujui? Nimekuoa miaka mingapi? Unanipikia matakataka tu, lakini kila msichana wa kazi anayekuja hapa nyumbani, wewe ndo wa kwanza kumtoa kasoro.
Kwa kweli mume wangu nisamehe, nilikuwa sijakionja hichi chakula. Kama ningelikuwa nimekionja, kwa kweli singefanya hivi. Hichi chakula ni kibaya sana, kina chumvi na pia sijui ni nini kimezidi katika haya maandazi.
Naomba nisamehe mume wangu, na kama ningelijua hilo nisingekiandaa hapa, ningekuacha ukapate kifungua kinywa ofisini. Nisamehe mume wangu, haitojitokeza tena. Haya ni makosa yangu.
Jinsi unavyoomba msamaha wewe mwanamke, ungejua na kupika hivyo hivyo, sidhani kama tungekuwa hapa tunaongelea hapa. Lakini wewe Sia, unapenda sana kulalamika, na kama ningekuwa sikujui ningeweza kusema ni huyo Hana amekiandaa hicho chakula, lakini unaweza kuwa umekiandaa wewe, unambebesha matatizo tu mtu mwingine. Hebu toka mbele ya macho yangu, meshanipikia chakula kibaya na bado umekaa hapa, nisamehe mume wangu, nisamehe mume wangu, wakati umeiharibu siku yangu nzima.
Huyu wana ananisababishia matatizo katika hii nyumba yangu jamani. Nini sasa hii? Amemwandalia mume wangu kifungua kinywa gani? Anasababisha matatizo tu. Huyu mtoto sijui yukoje. Yaani nikimwambia baba yake aweze kuondoka hapa, hanisikii. Na huyu Hana ameshakuwa ni tatizo katika nyumba yangu. Nini sasa hii? Hawezi hata kupika maandazi madogo tu, maandazi madogo yanamshinda. Kitu gani hichi jamani? Haya ni maandazi, ni sumu.
Mkaka mzuri mzuri. Jamani, mkaka mzuri. Unajua ukiona mkaka mzuri kama wewe, umelibariki duka hili na manukato mazuri. Hey jamani, unajua hata majini yanaweza kukufata. Wanasema majini yanapenda manukato. Unataka nikupatie nini hapa dukani? Dukani kwetu tunauza kila kitu. Hata ukitaka pia moyo wa binadamu unaweza kuupata katika duka letu. Mkaka mzuri, nimekuona ukizunguka kushoto, kulia, kushoto, kulia. Wataka nini?
Mrembo wangu, unajua nilikuwa nazunguka naangalia hapa na pale, lakini uzuri wako umenivutia sana. Unajua wewe binti ni mrembo sana. Sikiliza sasa nikwambie, kama mimi ni mkaka mzuri, umenisikia namna ambavyo ninavyonukia, na wewe naweza kukufanya ukanukia kama mimi. Njoo basi tuseme maneno eh? Unakaa hapo masaa yote umekaa dukani, miguu itakuuma. Unafanya nini hapa? Ili duka ni la kwenu eh? Ni duka la kwenu hili? Unajua mimi nina maduka kama haya hata 7.
Na mimi ni mrembo kumbe. Wanavyonitukanaga kama nyani ya kale. Kumbe na mimi ni mrembo. Sikiliza nikwambie mkaka mzuri, naona aibu. Hapa ni duka la nina bosi wangu, lakini huyo bosi wangu anaongea. Yaani bosi wangu akija hapa, hii utamwona namna ambavyo anavyoongea. Lakini mimi nimemzoea. Anapiga tu kelele na baadaye ananyamaza. Mkaka mzuri, jina lako unaitwa nani tena? Hebu niambie banange.
Mimi naitwa Stani, sharobaro wa kitaa mwenye maduka mengi mjini. Usijali kuhusiana na huyo bosi wako, hawezi kukusaidia kitu chochote. Sasa mimi naweza nikakupatia moja duka langu likawa la kwako.
Kweli kaka? Ina maana mimi sasa ni mmiliki wa maduka. Ye jamani. Sasa mimi nitakuwa mke wako. Mkaka mzuri. Mimi naenda kuolewa na mkaka mzuri. Stani, mume wangu, moyo wangu unatembea na unajua moyo wangu huko huko nje unatembea. Sasa naweza nikaukusanya nikaushika, ukaja ukaushika wewe. Hebu niambie, lini ninaanza kazi? Lini ninaanza kazi niweze kumwaga huyu bosi wangu wa hapa, nimwambie kwamba mimi nimeacha kazi?
Hauna haja ya kumwambia chochote mrembo, yeye atalikuta tu duka lake hapa. Sikiliza nikwambie, njoo nikwambie kitu. Umesikia mrembo? Alafu nitakupeleka sehemu ukapate kwenda kula ice cream. Najua hujawahi kula ice cream. Nitakupeleka ukale ice cream, nitakupeleka bichi, ukaone namna gani ambavyo matajiri wanavyoishi, ili ujifunze maisha ya kitajiri. Pindi nitakapokupatia hilo duka, uweze kuishi maisha mazuri ya kupendeza. Umesikia wewe?
Kwenda bichi tena? Sijawahi kwenda kweli. Nimekuwa nikitaka kwenda bichi, lakini nikimwambia mama, huyu mama mwenye duka hawezi kuniruhusu. Sasa sikiliza nikwambie, mimi nitakuacha ukae hapa, mimi nikachukua hizo nguo za bichi ili tuweze kwenda sasa huko bichi.
Ehe, sasa hayo ndo maneno. Umefikiria vizuri. Nenda nyumbani kachukue nguo, alafu mimi utanikuta hapa. Umesikia mrembo? Jamani, kwani shangazi unanipigia nini kila siku jamani? Kwani nimegeuka ngoma mimi jamani shangazi? Kila wakati wewe unanipiga tu. Kwani kuna shida gani shangazi? Ng'ombe mkubwa wewe. Ni chakula gani kile ambacho umekiandaa? Ni kitu gani kile umekiandaa? Vile ndivyo ambavyo unavyoandaa mandazi. Hivi kwa nini mimi nakaa na mtu ambaye asiyejielewa hata kidogo? Unamwandalia mume wangu uchafu. Yaani umefanya mpaka mume wangu ameondoka hapa kwa hasira.
Wewe Ana ni binti wa namna gani wewe? Ni mtu gani usiyefundishwa ukafundishika? Unataka nikufundishe na nini? Unataka nipande katika kichwa chako nikufundishe ama niingie katika kichwa chako? Msichana gani wewe? Mkubwa hujui kupika. Mandazi madogo tu 10 yanakushinda. Unajua shangazi, mimi sikuelewi kabisa. Shangazi, mimi unajua nitakuja kupandwa na mashetani shangazi. Unanipigaje mimi? Nishakwambia shangazi, leo ndo mara yako ya kwanza na mwisho kuweza kunipiga. Shangazi, unijui vizuri. Unaniweka mimi jikoni nipike mandazi. Mimi kwetu nilishawahi kula mandazi. Mimi nakula mandazi 50 50, 100 100, shilingi 5 ngapi mnayookota huko. Wewe unakuja kunipikisha mandazi. Eh? Mbona ukuwepo hapa kunifundisha? Ulikuwa umelala zako huko. Alafu sasa hivi unakuja kuniambia nipike mandazi shangazi. Nakwambia tena, leo iwe mara ya kwanza na mwisho kunipiga. La sivyo, hii nyumba nitaichoma moto. Eti unasema nini wewe mwenda wazimu? Unijui vizuri wewe. Kabla hujachoma hii nyumba moto, utakuwa umeondoka na basi la mapema wewe na baba yako. Kwanza huyo takataka yuko wapi? Aje akusanye kile kilichokuwa chake. Kesho sitaki kuwaona katika nyumba yangu. Hamwezi kunisababishia nikose amani katika nyumba yangu. Kumbe nimegundua wakati wote ulikuwepo hapa. Na huyu Ana akuwepo ni tatizo, bali wewe ulikuwepo ni tatizo, kwa sababu baada ya kuja wewe tu mambo yalianza kuharibika. Sasa sitaki kukuona nyumbani kwangu. He, shangazi, nimepata akili kidogo. Eti unamrudisha nani nyumbani? Mimi nirudi nyumbani? Sikiliza nikwambie shangazi, hapa nyumbani kwa mjomba. Hata kama ni kwako shangazi, umenipiga vibao kiasi cha kutosha. Sasa nisikilize na mimi. Mimi ndo Hana ninayeongea katika nyumba hii, na hakuna mtu yoyote atakayeweza kunifukuza hapa, labda mjomba. Baba yangu unaweza kumfukuza akaondoka, lakini mimi hapa mjini siondoki. Na kupika nishakwambia mimi sijui kupika. Ushanifanyisha kazi zako sana. Mimi kwanza sio msukule. Kunilipa huu mbona mwezi wa tatu hujanilipa chochote? Eh? Hujanilipa chochote. Hivi wewe ng'ombe unapata muda wa kujibishana na mimi? Unapata muda wa kujibishana na mimi? Sasa nimekuona wewe, kiburi chako kiko wapi? Nimeona kiburi chako kiko wapi? Sasa utanijua mimi ni nani. Unashindana na mimi. Unaniita shangazi. Mimi ni shangazi yako? Naweza kufanana na yule ng'ombe baba yako takataka mkubwa? Sikiliza nikwambie wewe Hana, utanijua vizuri mimi ni nani. Nikukuta huku jikoni kwangu na hakuna hata kitu kidogo ambacho utakula hapa.
Naenda bichi jamani, wacha niwahi nikachukue nguo za bichi, niwahi bichi. Mimi sijawahi kwenda huko bichi. Huko bichi si ndio anasema unavaa sijui tuchupi. Huto tuchupi mimi nitatoa wapi? Zile chupi zimetoboka zote jamani. Oh, nimepata mpenzi. Mkaka mzuri. Yes, anaitwa Stani. Oh, niwahi jamani nikachukue kabla hajaondoka.
Kilichokuleta ni kitu gani? Shikamoo shangazi. Nimesikia Mansuni anaumwa na ndiyo maana niko hapa. Mnafiki mkubwa wewe. Mama yako amekutuma eh? Amekupa uchawi ili uje umalizie mwanangu. Sikiliza nikwambie wewe binti, tena usije ukasubutu kuniita shangazi kwa sababu mimi sina ushangazi na wewe. Kaka yangu alivyokufa ndo ilikuwa mwisho wa wewe kuniita shangazi. Unanisikiliza vizuri? Naomba utoke huko hospitali. Hakuna mtu ambaye amehitaji msaada wenu, wala hakuna mtu ambaye amewaita hapa hospitali. Unanisikia vizuri? Rudi na huo uchawi wako, nenda kaloge familia yako, sio familia yangu. Hivi shangazi, utatuchukia hivi mpaka lini? Maana mimi na mama yangu hatuna nia mbaya kabisa. Najua shangazi, kinachokufanya utuchukie ni siku ambapo ulipoamua kuchukua vitu vya baba na kusema baba alikuachia wewe. Najua kosa lilikuwa ni la baba yetu kutokuandika. Sisi tulishakubali na hilo. Mbona shangazi uliniachisha shule baada ya kuchukua pesa yote na sikulalamika? Shangazi, huo uhasama unautoa wapi? Hiyo chuki ni ya nini? Nisikilize nikwambie wewe paka mwizi, nenda kamwambie mama yako sidanganyiki kwa chochote. Ulikuwa unataka mali, ulikuwa unajua kaka yangu alizipataje? Mimi na uhakika gani kama wewe ni mtoto wa kaka yangu? Huyo kaka yangu tokea namjua ana mtoto mmoja tu, tena hakuwahi kufanana naye, ambaye ni wewe. Nina uhakika gani kama mama yako akukutoa huko nje? Naenda kamwambie mama yako akuonyeshe baba yako ni nani, na uache kuparamia watu na kuwaita mashangazi. Pumbavu mkubwa wewe. Sijui kwa nini nimekuja hapa hospitali, bora ningekaa nyumbani. Hebu angalia maneno shangazi aliyonitolea, sio maneno mazuri hata kidogo. Shangazi, mimi sijui kwa nini anatuchukia namna hiyo, wakati mimi sijamfanya kitu chochote. Shangazi anashindwa tu kuwa na utu hata kidogo.
Ngoja niende nyumbani.
Kaka yangu, Handsome Boy upo? Handsome Boy, nasikia watu wanakufa huko kwa sababu yako. Mama hajakwambia? Umekaa na mamia akakuelezea? Jamani, kaka yangu unawaua watu mpaka mtu anaamua kunywa sumu kweli?
Rian, unaongea vitu gani? Mbona mimi sikuelewi? Watu gani wanakunywa sumu? Nini ambacho kimetokea? Mbona sielewi? Mama hajaniambia kitu chochote. And by the way, jana nilivyokuja, nilikuja very late, nikakuta kila mtu amelala. Sasa sijakaa nikazungumza na mama. Hebu nielezee ni nini kimetokea? Nani amekunywa sumu? Na ni kwa sababu gani?
Kweli maajabu. Kaka hata hujui. Kuna mwanamke alikuja hapa nyumbani na nasikia amemtishia mama na alikuwa anagombana na mama. Akasema kwamba wewe ni sababu ya mtoto wake kunywa sumu. Anaitwa Mansun ama ni ule wa upepo wa kisulisuli.
Unamaanisha nini? Amekunywa sumu kwa sababu yangu? Hapana, haiwezekani. Huyo Mansuni mimi sijamuona ni muda sana. Na Mansuni atakunywaje sumu kwa sababu yangu? Kwa sababu yule alikuwa ni rafiki yangu. Sasa ukiniambia amekunywa sumu kwa sababu yangu, nashindwa kuelewa. Hebu muulize mama vizuri. Kwanza mama yuko wapi? Maanake sijamuona. Nimemjaribu kumwangalia huku nikamsalimia kule juu, lakini sijamuona hata kidogo. Au ametoka? Kwa sababu siku hizi hii nyumba mtu anatoka na kurudi, hamna mtu yoyote anajua.
Kaka yangu, mami yuko jiko lile la kati, nenda kamwangalie. Atakuwa na huyo Hana mpuuzi. Manake Hana anafanya vitu vya ajabu tu huku nyumbani. Anamtukana mama yetu. Na wewe upo hapa hata hujui kama mama anatukanwa. Mama anadharaulika. Yaani yule Hana anamdharau mama kama kitu gani? Anamuita majina mpaka hivi unajua kwamba alimuita mama chuchunge? Eh? Kaka Robert, inabidi tufanye kitu kuweza kumsaidia mama yetu. Hawa watu wa nje wanakuja kutuharibia familia. Na sisi tumekaa tu hapa tumenyamaza kimya.
Mbona hii nyumba siielewi? Ina vitu vingi sana vya ajabu. Hebu ngoja kwanza nikaonane na mama. Manake hicho cha kunywa sumu ndicho kilichonishtua zaidi. Hicho cha Hana kumdharau mama. Yule ni mtoto wa kaka yake, anaweza kumwadhibu vyovyote vile anavyotaka. Ni familia. Sasa unataka mimi nifanyeje? Na babake Hana si yuko hapa? Anaweza akamwambia.
Yaani kumbe wakati wote nilipokuwa nakuhudumia nilikuwa sijajua kama ni Mansuni. Vipi, unaendeleaje wewe? Robert anajua kwamba uko hapa? Huyo Robert sitaki hata kumsikia. Yaani Robert alichonitendea siwezi hata kusema. Kumbe nyinyi mlikuwa mnajua kwamba Robert ana mwanamke anakuja kumuona hapa, na hakuna mtu yoyote ambaye amepaswa kuniambia wala kuona umuhimu wa kuniambia. Nesi, ulikuwa unajua kabisa kwamba ukiniangalia katika macho yangu unaweza kuona mapenzi niliyokuwa nayo kwa Robert. Lakini hebu niangalie sasa, Robert amekaribia kutoa uhai wangu. Robert ameamua kuchukua kale kama mwanamke kale, japo ni rafiki yangu, lakini bado mimi mbona nilimpenda sana. Hivi wewe una akili timamu Mansuni? Yaani kumbe umekunywa sumu kwa sababu ya Robert. Unataka kutoa maisha yako kwa sababu ya Robert? Robert ambaye hakupendi na amekuchukulia kama rafiki. Sikiliza nikwambie we binti, unaweza ukawa ni mpumbavu katika wapumbavu wote. Robert hakuwahi kutamka kama wewe ni mpenzi wake. Kwanza wewe ulikuja kutibiwa hapa kama mgonjwa, halafu baadaye ukaanguka katika penzi na mwanaume ambaye hata hajui kama yuko kwenye mapenzi na wewe. Huo si ukichaa huo? Wewe una akili timamu kweli au ni mwenda wazimu kichwani mwako? Una wadudu? Unajua kufikiria vizuri? Hivi wewe unanigombeza kama nani? Au na wewe unamtaka Robert? Wewe ni nani wa kunipangia maisha? Mimi ni nani wa kumpenda ama kuto kumpenda? Niliamua kutoa maisha yangu, yalikuwa ni ya kwako. Sikiliza nikwambie Nesi, umeshafanya kazi yako, unaweza kutoka. Niache kabisa, tena usinichanganye. Ninajuaje kama ni wewe ambaye na wewe unamtaka Robert? Robert mimi nitampenda. Ni mwanaume ambaye nimempenda na amenifanya nikajisikia kama mwanamke katika hii dunia. Robert ndiye ambaye amenifanya mimi nikawepo kwenye situation ya kuweza kutaka kumpenda mtu tena. Tena ikiwezekana safari hii nenda kachukue sumu kali kabisa unywe ikuue. Robert ana mwanamke wake na huwezi kuwa mwanamke wake. Mwanamke ambaye yuko desperate kuweza kumpata mwanaume mpaka unakunywa sumu. This is idiot. Huu ni ukichaa. Puuzi. Yaani nilikuona kama mwanamke mwenye akili timamu. Sikudhani kama unaweza kuwa mjinga kiasi hiki. Hebu mwangalie kwanza Robert. Inabidi nimwambie Robert kitu hiki. Mpuuzi wewe. Yaani ningejua ni wewe, ningekuacha ufe.